Watu wangu, mara nyingine ni Mshamba Marekani. Leo tuko place inaitwa West Seattle. Okay? Western side. So tunaongea kuhusu ukikuja Marekani uende shule ama ufanye kazi. Yeah, that is one of the decision you have to face. There is a good and bad side, okay? But the first thing unafaa kuconsider ni kama unataka ku increase your earning potential, lazima utaenda shule, okay? There are some careers you have to go to school, unfortunately. Career kama akina nursing, kama unataka kuwa daktari, kama unataka mambo za IT, you have to go to school. Okay? They want to see the certificate. Wanataka kuwa na paperwork. So in order to increase your earning potential, you have to go to school. Sometimes it's sio lazima uende shule, especially you can go the trade route. Alafu unajua sasa unaweza enda route ya trade school ambao haita kuchukua time mingi, okay? Na wengine they can train you on the job. So hizo ni makazi kama tuseme ukienda kama trucking, yeah, it's you have to go to school. By the way, you have to go to school for trucking. So usidhani utakuja uanze kuendesha malori. Haijalishi umekuwa ukiendesha malori miaka ngapi, you have to go kwa school ya trucking ndio upate hiyo commercial driver's license. There are so many trucking schools, by the way. Mpaka kuna trucking schools za Wakenya, za Wasomali, za Americans, and most of them will babysit you, kumaanisha they will train you for free, but sasa ukianza kazi watakuwa na kukata mshahara until ile time you are able to pay them back for hizo pesa walitumia kukutrain. Then so a lot of people start there, wanaanza hivyo, even though saizi trucking ime slow down kidogo. So but it's still one of the ways ime pull out of a lot of especially the Kenyan men and immigrants, ime pull out of poverty, sababu you can stay on the road and focus and make a lot of money. So you have hiyo utaenda shule, but it won't take you long. So there are so many courses hazita kutake long. So utaona ni kama you are stuck in school for 4-5 years, and unaona sasa hii ni waste your time, okay? So hizo trade schools, they are good because it's not gonna take you long, but you need to first of all you need to decide kenye unataka kusomea. By the way, ukifika Marekani, just deciding mapema. Yes, things can change over the years, but at least decide mapema. Don't wait. Don't wait to make a lot of decisions. If you want to go to school, hata usingoje. Once ume stabilize, uko na place yako ya kuishi, uko na kakazi, and you want to go to school, start taking lessons. Kuna so many schools wana offer online lessons. Anza kuzichukua one at a time. Angalia program yako, requirements wenye wata require ndio uingie kwa hiyo program. Start taking hizo courses. Ingia online, chukua college algebra. Also make sure ukichukua hizo lessons, they can be transferred to a university, okay? So, because some of the schools, they don't allow. Wanataka, hawataki, they only allow courses zikue, they will credit you for courses from certain universities. So make sure uendi shule mandazi. Yes, kuna shule mandazi. Kuna, just a short story, there is a school and watu walienda wakasomea nursing. Eh? Ni huku Seattle, watu walienda wakasomea nursing, then the time wana graduate, hawakuwa wakapata shule yao ikuwa certified. So I think walikuwa wanasomea nursing. So unaona hizo courses ziliwasumbua sana, sababu inafika graduation na sasa hiyo masomo haitakuwa recognized, ni kama you just wasted money. So be careful na shule zingine, usiingie shule imbo imbo hapo unachukua lesson unajichocha, then una find out hata huwezi graduate, yani huwezi pewa hiyo degree sababu hiyo masomo. Then Some of the places wakienda kukuhire wanaangalia masomo yako, wanaona kwenye umesoma ni shule ya upuzi. They hawatakupea, hawata recognize your degree. So you see, you have wasted a lot of money, and a lot of Kenyans wame fall into that trap. So make sure shule ziko accredited. There are so many accreditization boards ziko Marekani zenye zinasema hii shule iko fiti, tunai accredit, degree za huku zitakuwa recognized all over the country, hivyo hivyo. So be very careful. So unaweza anza kuchukua lessons. Most of the lessons utahitaji college algebra. Hiyo ni hesabu na ni hesabu ya high school. Hiyo nilifanya hiyo, hata utakuwa unalala kwa class. Hiyo nilikuwa nalala kwa class sababu mwalimu alikuwa ananibore. Ni vitu za high school zote zenye tulifanya Kenya. So you are like, man, ninajua hizi vitu zote, hata nikimiss a few days, sisemi miss shule, nikimiss a few days, sababu saa hizo, let me tell you the biggest challenge you're gonna face when going to school is at the back of your mind, you know that time is like you're wasting it. Sababu you would be somewhere making money. So that was the biggest struggle. Niko kwa class na mimi ninafikiria how much money I have lost. Sababu ningekuwa mahali ninafanya kazi. Okay? So utafanya college algebra very easy, sababu easy utapata, nyote mtapata A. Nishawapatia A. Masomo ya Marekani ni rahisi by the way, very easy. You imagine uko university unapewa multiple choices. So the first time me exam ilikuja, I'm like, ah, iko na multiple choices? University? Na si hesabu peke yake, chemistry ilikuwa na multiple choices. Physics, multiple choices. Yani almost all the lessons zilikuwa na multiple choices. So it's gonna be a roller coaster ride for you na multiple choices. Okay, so unaweza anza college algebra, hesabu hii utakikana sana. So unaweza knock out hesabu, unaweza fanya English composition, chemistry kulingana na ile course unafanya, physics. Na saa zingine kama una pursue medical field unaweza fanya biology, alafu anatomy and physiology, alafu na ufanye lab. Anatomy and physiology inakujanga na laboratory. So and once you have those one under your belt, kulingana na ile nini yako, program yako, it will be easier, it will make your life easier, sababu most of the college kids, they spend the first 1 or 2 years wakifanya hizo classes. So why not just knock them out? And you can do them cheaply kwa community college ama zile college zina offer online lessons, okay? One of these days tutarudi shule mimi na nyinyi. Nitarudi shule tena juu yenyu. So niwaonyeshe turudi shule na tuanze kusoma. But sasa itabidi nimesomea kitu tofauti sababu sasa hizo college algebra niko nazo, but I would really love kuwaonyesha the whole process so that mkuwe motivated. Ni poa kusoma by the way. So kama unataka ku increase your earning potential, school will be good for you. Okay? Alafu lakini kuna watu wengine they are business heads. Okay? Hapo hiyo ndio category mimi na fall na watu kadhaa. Sio kila mtu. There are some people wanapenda kazi and there is nothing wrong with that. Kama unapenda kwenda kazi, kuambiwa venye utafanya, yeah, that's good. There is no problem with that. So hii bridge inaitwa West Seattle Bridge. So on the opposite side na huko you can see the downtown area. Iko na huko but nitaonyesha poa. So on the opposite side inarudi kwenye nimetoka. So alafu sasa is a very very bridge kubwa. So downtown ndio ile pale. So huko nilikuwa is on the west side, west of the downtown. So kunaitwa West Seattle. So na hii hapa utaona tunaelekea downtown. Hii inaitwa 99. So hii itatuelekeza downtown. Mtaona tukishaingia, mtaona venye tutaingia downtown. I think tumeingia before. So na sasa huko sasa unaona ni kuna mamaji, kuna meli. So hii tuko 99 North. So ni asubuhi asubuhi wasee wanaenda kazi. So lakini sasa kuna mwenye anapenda biashara. So if you like business, just think about the business you wanna do. Wakenya, kama unajua kupika, just start with that. One thing I want you to realize ni ati anything Marekani will give you money.
Usianze kuona mshamba anatoa video na wewe unatoa video. Usianze kuona mshamba ana sijui siku hizi ameamua anaoshea watu gari na wewe unaanza kuosha. You gonna get lost in between. Look, anything will make you money. Ukiona mshamba hapa akishona viatu na naone anapost ati anapata pesa, usiende kushona viatu ati ukidhani ati pesa zinaisha. Hakuna pa mahali pesa zinaisha. Usikue copycat. Look at what you like. Look at passion yako. Go and do that. Anything itakupea pesa Marekani. Sababu what happens ukijump on every hype ya kutengeneza pesa, you end up kuwa jack of all trades and you don't end up achieving anything. Look at what you're good at. Focus on hiyo. Unajua unapenda ku beautify watu. Think about venye you gonna make it big. Wewe ndio utakuwa unapaka wasichana wote huku Marekani makeup. Wewe ndio utakuwa unawashuka nywele. There are so many women, they don't even work. Hawajaiona kazi Marekani. Kazi yao ni kushuka wanawake nywele and they're making a lot of money. Na wengine wameiturn into a business, wamefungua duka. So anything in Marekani, hakuna kitu useless. Anything, hata mafarmers wana make pesa. Watu wa massage, they are making a lot of, do you know how much is massage? Massage 1 hour unawalipa almost 7 to 10K. Oh yeah, 7 to 10K. So you see, kama ni mtu ako na place yake ya massage, they're making a lot of money, more than hata wanapata pesa kama ya nurse, okay, ama ya daktari. So focus on kenye una like. Unapenda kupika, think about how you gonna pika and start with where you are. Target Americans, okay? Target Americans and you're gonna be good. Kama ni nywele, focus on that as you do other things, because you can be able to combine other things. Kama unataka kuwa trucker, enda hiyo trucking school. Find time, enda hiyo trucking school, pata hiyo CDL yako. Now you know you have something you can fall back to. Unaweza enda, unaweza kuwa hired na, because most of the time they ask for a CDL. So kama umekuwa ukidrive matruck mtaani, you are good. Once umepata hiyo CDL, is like something you have always been doing, na utapata pesa. There's so many, America inakwanga ran by truck drivers. Hao ndio wanatoa groceries from all over, wanazileta kwa city. So kama huku mawaru zinatokanga na huku place kunaitwa Idaho. So unajua hizo mawaru mingi zinapelekwa all over the country, wanazitoa na huko, zinawekwa kwa matruck, wanazipeleka na huko. So mnaona tunaingia downtown, hii inaitwa Alaskan Way. Ukienda nje iko left, hiyo utalipishwa toll, hiyo niko under the bridge, but unaweza exit before uingie hiyo njia, so ukuje downtown. So they wanna deliver vitu all over the country. So fuck, if you don't want to go back to school, first focus and make the money, okay? Then you can, as you take those lessons, na utaweza zicombine. Don't think ati utaweza. What would happen ati usifikiri ati you need to quit work ati uende full time shule. No, combine, do a hybrid, take two lesson hapa na pale, huh? Until you will be like, wow, because they count na credit hours per lesson. Tuseme kama lesson ya hesabu ni 3 credit hours, so wanasema in order to graduate you need to complete 60 credit hours. So unaona ukisha knock out hizi za kwanza zinaitangwa prerequisites zenye nimetaja, then you're getting closer to hizo credit hours zote ndio umalize. Okay, 4 years you pita haraka hivyo Marekani. So unaona, so just if you want to increase your earning potential, you have to go back to school, sababu hizo makazi mzuri mzuri zinahitaji waonyeshe paperwork, degree. Okay, if you want to focus on business, you still make money and you have the freedom. There are so many businesses unaweza anza. Kuna hiyo trucking business, unaweza anzisha business ya landscaping, kukata nyasi, unaweza anzisha business ya kuclean ma buildings. Kama unaona pale downtown, all these are office buildings, they need to be cleaned. Kuna watu wako na macontract huku, like that building moja ukipewa contract, you're looking at close to 100,000 and over a month. So unaona hizo contract, Naweza ambia kwenye ziu toka hizo contract ukipewa, but now you have to be a serious person. Ukipewa hiyo contract kama ya kuclean ile building na iko na mafloor kama 30 hivi, so you need to have your whole team of employees, okay, na umeorganize mpaka payroll yao, so that ile ukipewa contract ya ile kuclean ile biashara, you are not playing around, okay? So you have to be very serious kama wewe ni mtu unataka kufanya business kama hizo, sababu usipewe ile building alafu wanapata hujawatolea trash, toilet zao sijui ziko in a mess, employees wanashinda wakicall off. You have to step your foot on the gas ndio upush hiyo biashara yako, okay? Kama unafungua hoteli, you have to be very involved. Una make sure customer wanatreatiwa vizuri, hawakuji wanakosa chapati. Kama restaurant zingine za Wakenya unaenda unakosa chapati, wengine wanakuambia, oh, lazima ununue sijui a main meal ndio upewe chapati. Mi nataka chapati. Wacha kuniforce nikule nyama. Eh? So kama customer wanataka chapati ziko, kama wanataka mandazi ziko, kama mtu anataka chapati nusu pia kuna price ya chapati nusu, unaelewa? Eh? So you have to be very serious. Kama unashuka watu nywele, you have to be very professional, unatreat vizuri. Usianze kuwaibia kuona huyu msee anaweza toa pesa mingi, wacha ni ma overcharge, uta lose customers. So those businesses, you be serious with them. So yes, you can combine both of them. Na how it works, tuseme saa zingine there's, kama unataka kwenda shule ukae chini, unaweza decide ile time utachukua lessons. Unaweza sema on Friday I will put all my lessons on Friday. So Friday saa 2 niko na lesson ya hesabu, then kutoka, because it's kitu 1 hour, so 1 hour saa zingine at most ama 2 hours. So tuseme Friday 8 to 9 niko na lesson ya hesabu, alafu kitu 10 to 11 niko na chemistry, alafu ninatoka hapo kitu 12 to 1 niko na physics, alafu 2 to 3 namalizia na nini? Na English composition. So Friday is your day for school. So mi nilikuwa naenda Monday na Friday, Monday na Friday, then Saturday asubuhi. Kitokea kazi Saturday asubuhi na narauka naenda straight shule. So nilikuwa na mausingizi usingizi kama nimekaa kwa class. So and that way umeweka siku moja, so you have the other whole week kufanya kazi, okay? Also you can go to school every day. Unaweza weka lesson zako zikuwa asubuhi asubuhi mapema, okay? Asubuhi mapema na zinaisha zote by saa 8, so that saa 8 unachukua unaenda mtaani, unakula, una relax, then jioni unaingia kakazi maybe kutoka saa 10, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, unaingia kitu 4, unatoka 12, unakaa una shower, unalala, asubuhi unarauka unaenda shule. So you can even do that during the day, unaweza fanya lesson. Also kuna zingine you can do evening lessons. Kuna lessons zinaisha up to 8. So unaweza sema nitafanya kazi asubuhi mapema kitu niingie 5, nitoke hapo kitu saa 7 hapo, okay? Then afternoon kutoka saa 9 hadi 8 niko na two lessons. So you absolutely have no excuse. Hauna excuse. But sasa naelewa kuna wenye masomo, but we all agree masomo itakuwa rahisi kwako, na wenye hamkumaliza, masomo haikuwa inaingia, utashika, utashika masomo ni rahisi. Unasikia mpaka saa zingine wanakufanyia open book exam. You can use the textbook utafute answers huko ndani. I'm telling you, it's easy, very easy. Most of the time nilikuwa na Mshamba alikuwa anasoma the night before the exam na unaenda unapata mia zote. So it's gonna be very easy for you as long as umesomea system ya Kenya au kwenda Uganda. It's gonna be very easy for you shule za Marekani. So you can go to school at the same time work, and do not wait. Na kama unataka kuchagua kazi, then be like, okay, mimi I don't want to hear about school for the next 2 or 3 years. Na wewe ufocus, ufanye kazi, Usianze hapa ku relax. One thing itakuhappenia Marekani is utakuja na moto. Utakuja na moto, yani unasema mimi wachani niwaambie nyinyi mnacheza. Mimi kama venye naonanga kuna msa, by the way, oh, unaniambia utalala a few seconds venye utakuwa unafanya kazi. Mwingine alisema ati atakuwa na kneel down ati akisimamishwa na polisi ati unawabeg, ati jua venye shida umekula. Let me tell you what's gonna happen. Ukikuja Marekani utaanzisha na moto maze, uko motivated, unachapa kazi, you're a disciplined worker. Then you start learning the system and you start falling back. Unaanza sasa kuwa comfortable. Okay? So unaanza kuwa comfortable, hata saa zingine you'd rather enda ka vacation isipokuwa kwenda kazi. You'd rather enda ulewe, useme kazi, ukiitiwa kazi mahours unasema no, I will not be available. So how do you deal with that? So initially, ile time umecome, the first 1, 2 or 3 years, saizi uko highly motivated. Tafadhali focus. Focus and stack your money. Focus, uweke hizo pesa, unaenda kazi like mtu wazimu. So that way ukishaanza kufika hiyo fatigue na hiyo phase ya kuwa comfortable, you will have a lot of money, okay? And you look back and be like, okay, hiyo time nimeutilize, nimetafuta pesa sana. Kama nilikuwa nataka kujengea girlfriend Kenya, nimemjengea. Kama nilikuwa nataka kujengea mama ya girlfriend, nimewajengea. Wewe ujengee girlfriend utaachwa wewe. Utaenda kubishana kwao. So but Kenya najaribu kusema ni ati kama ulikuwa unataka kuachieve vitu nyumbani, the first 1 or 2 3 years before my responsibilities zianze kuwa mingi mingi na appetite yako ya maisha mzuri ianze kupanda, because the more unaona unaweza make pesa mingi, appetite yako inaanza kupanda. Oh, sijui tena umeenda umenunua Range Rover unalipia 100,000 za Kenya a month. Oh, sijui unataka sijui kwenda kuishia ku upgrade apartment. So before appetite yako ikue kubwa, make sure umejiset up ndani. Kama ni shamba unataka kununua, inunue. Kama ni nyumba unataka kujenga, ianze kujenga haraka, so that you can knock out all the things you need to knock out, so that hata ukiwa watu wakikuona tu ni kulewa, wewe umejipanga, okay? So just make sure you knock out the most important things. Fix situation yako mtaani haraka haraka, if that is your goal, then so that you can relax. But yes, you'll be able to combine shule. So hiyo decision ya kwenda shule ama kufanya kazi, that's gonna be based on your needs, okay? But you and shule, oh, by that hatujaongea cost of shule. It's not expensive, okay? It's not really expensive. Tuseme kama hesabu, kulipia lesson ya hesabu usome na umalize, it will cost you kama $150. Kulingana, there are so many factors, kama unaishi huko, kama uko unasomea in district, kama umetoka state ingine, all that factors, but on average $150 to $300. So unaona that is not expensive, okay? Na maybe vitabu utajinunulia, you'll be able to do it. You'll be able to do it. Siku mbili ama tatu za kufanya kazi zitakulipia hiyo lesson mpaka uimalize. So when it comes to go to school, it's not rocket science. And there are so many options. There are community college, there are online. So you will be able to pay for your own school. So usianze kusema hapa, oh, Marekani shule ni expensive. Na pia kuna many, kuna scholarship, kuna zingine grant, unapewa pesa ya bure, kama una such and such income. So you'll be able to do all this stuff. So kama uko mtaani, start deciding mapema. Do you really wanna increase your earning potential? Kama unataka kwenda shule, anza kujipanga. This time uko idle. Uko idle, hakuna kitu unafanya mtaani. Anza kuresearch mashule za Marekani, research careers, ingia YouTube. Zile career unataka, kuna mtu anaifanya na anakuonyesha day to day life of a nurse, day to day life of a truck driver. Ingia hapo, learn, use YouTube, anza kusoma so that ukikuja uingie hiyo career, you like know everything. Ingia YouTube, learn, utilize it so that ukilearn, you already even know your whereabouts. Kuna watu wanajua hizi njia zote natumianga. Kuna mtu ata learn Seattle and they know everywhere. Watasema pita hapa, enda hivi nje, inakupeleka wapi. Start learning hiyo state unataka kuenda.
Angalia zile shule ziko hapo, ingia angalia zile neighborhood poa huko, so that when you come you already prepared. Is like somewhere you've already been. So don't wait ati unakuja Marekani ndio utaanza nini. Anza kuangalia how zile website watu wanatafutanga kazi, angalia hizo requirements zao, start looking at those, angalia hizo shule, angalia lessons needed to complete a degree in blah blah, in this and that. Look at all those things so that when that time comes you already prepared. Unajua mimi nimeshafika na ninajua ninaingia Georgia Technical College na ninaenda kusomea the woodwork, ninaenda kusomea concrete, mambo za concrete, ninaenda kusomea mambo za glass. So you already know that, so that ukifika Marekani you already set. Mpaka neighborhood unajua ni wapi unataka kwenda kuishi. You already know this neighborhood itakuwa poa, I like those apartments. Niko na choice kadhaa ya shule, nitakuwa naweza kwenda grocery hapa. Plan yourself hizo vitu zote. This time you have, ingia YouTube. I'm telling you, YouTube has everything you need to know. It's a whole school and it is very, very resourceful. Usiende hapo kwa kuona nania akitwerk. Ushinda ukiangalia wanawake wakitwerk, ni shauri yako. So watu wangu, you'll be able to go to school and at the same time work, but you have to make that decision whether you want to go to school or unataka kufanya tu kazi. It's your own decision. At the end of the day, the goal is to make money, si ndio? Mtu ameenda shule ana make 100,000 za mtaani na mtu ameenda shule ana make 100,000 za mtaani, it doesn't matter. They are still huyo, kila mtu ana make pesa. Okay, pesa ni pesa, it doesn't matter unaimake aje, as long as ni the honest ways, unaelewa? But the only difference itakuwa ikikuja ni masomo na mwenye hajasoma. Mwenye hajasoma, they don't, mwenye hajasoma they probably need to work extra hard to make the same money mwenye amesoma anafanya nini, anapata. So for example, in order to make like 50 $60, kama unafanya makazi za kuhustle, you need to work extra hard in many hours and maybe combine two jobs. Lakini mtu ameenda amesomea hapa course kama ya IT ama software engineering, they don't, they just need to work for a few hours, maybe 6 hours, na wanalipwa 60 an hour and they'll make the same money. So masomo will make your life a little bit easier and you'll be working smart instead of working hard. Watu wangu, mnaona bado wanajenga hizi manyumba hizi zinaangojea mkuja muishi hapo huko. They're building so many houses here. Ni zenyu mkuje muishi huku, okay? Watu wangu. One, two, three, four.